Zinduna, huwezi kuondoka ghafla hivyo. Kuna tatizo. What is the problem about the configuration setting? Au ndio naanza mambo ya kushobokeana? Mimi sitaki kuongea na wewe, nimekuchunia. Mume wangu, disco lishaingia mang'ati. Kama vipi twende chumbani tukavae tuondoke zetu, maana huo umasikini wa kugombania nyumba nimeshavuka huko.
Sasa tunaenda wapi mke wangu?
Jamani, na wewe unajua usinchoshe. Si nimekwambia tunaondoka kwetu Majoe, rangi na mambo ya vigae tutaweka baadaye. Twenzetu tukaanze maisha, mme wangu.
Maisha? Kwani maisha ndio nini? Hadi twende kuanzisha mimi na wewe?
Kirefu cha maisha ni yani, ma inamaanisha mambo mengi muda mchache. Alafu ile i inamaanisha iga ufe. Mwisho kabisa ile sha inamaanisha shenzi, nisije nikatukana. Oh, Imwe mpenzi, hatimaye nimefanikiwa kukuona. Kumbe upo huku.
Sasa wewe nyoka ndio utaniambia kwa nini mmenifanya hivi? Na huyo Imwe ndio nani? Pumbavu. Mimi nimekuja kufurahi huku na mke wangu. Nyinyi mmenigeuza nyoka. Nasemaje? Nirudishieni kama nilivyokuwa.
Ina maana Imwe amechukua umbile lako. Kivipi? Mimi na wewe tutashirikiana ili tujue alipo Imwe. Nami nitakusaidia kurudisha mwili wako. Alafu wewe unaniektia, unajifanya huna akili. Sasa mimi mwenzako nina vyeti na mihuri ya mahospitali na sahihi za madokta. Yaani wewe unijui tu. Hujui maisha wewe. Maisha mtanange, hakuchi kuna kucha. Na wewe hebu nitokee mbele hapo. Mtu mrefu kama mnala wa voda. Bichwa kubwa umepewa, ila akili sasa ndio huna. Mdogo wangu mimi hasara tupu. Wewe Mariam, vipi? Mbona mbio mbio hivyo? Bibi, naomba uache kazi zako zote. Kuna mapya yameibuka. Mapya ya wapi tena? Ni dada Zinduna. Yule mwanaume wake namuona ana tatizo. Kwa maana leo nilipowatembelea wakati nazungumza na Zinduna, nilimuona shemeji amekuwa nyoka, tena mwenye vichwa vitano, na baadaye akarudi kuwa kawaida. Wewe Mariam, hata kama mimi ni bibi yako, Basi naomba uwe na mipaka kwenye kunitania. Masuala ya mauzauza ya namna hiyo yalishapita, ni miaka 5 sasa. Bibi, na pia tena, wala sikutanii. Ni ukweli dhahiri kuna shida. Hivi ninavyoongea na wewe, wana mpango wa kuondoka nyumbani, wanaelekea kwenye nyumba yao kule Majohe. Na kwa bahati mbaya, huko Majohe walikojenga hata sipajui bibi. Kama ni hivyo, twende huko nyumbani kwenu nikahakikishe mwenyewe. Halafu hiyo tabia yako ya kuniachia gari niendeshe utasababisha majanga. Mtu mwenyewe bado lena mimi. Yaani we siku hizi hata sikuelewi. Kwanza kadi ya benki umebeba. Maana mi sitaki turudi tena kwenye hiyo nyumba yao ya masimango. Ndo tunaondoka jumla hivyo.
Kadi ya benki ndio kitu gani iko?
Hey, huijui hadi kadi ya benki? Wewe, tupitie kwanza hospitali, maana hauko sawa, naona una majority kichwani. Unasahau vipi mambo muhimu kama hayo?
Hospitali. Hospitali pia ndio nini?
Maini shilingi 70. Wewe Dr. Razaki anakuhusu. Usije ukajirusha ukatoka kwenye gari unipe kesi bure. Mariam, mbona hakuna watu hapa? Watakuwa wameenda wapi sasa? Bibi, tumeshachelewa. Wameenda. Ina maana huko walikojenga nyumba yao unataka kuniambia haujawahi kufika? Sasa tutafanya nini ikiwa hatujui walipoelekea? Tutaanzia wapi kuwatafuta? Bibi, inabidi tuanze kufunga na kusali ili Mungu atuonyeshe njia ya kuliepuka jaribu hili. Nafikiri huyu Zinduna atakuwa na tatizo la kiukoo. Haiwezekani awe anafuatwa na visanga vya namna hii kila mara, maana mambo yake ni ya kustaajabisha sana. Ni lazima nifanye uchunguzi kuhusu jambo hili, mjukuu wangu.